2027 mimi nasema tiki.
Oh. Na wameanguka.
Mimi hata wakianguka, Raila pia alianguka. Kama ni kuanguka, kura ni vitu mbili, upite ama uanguke. Mimi sioni shida ya Kalonzo kusema ya kwamba yeye anakuja kwa ballot 2017, 2027. Hiyo ni haki ya Kalonzo. Na Kalonzo kuwa upinzani, Mr. Speaker, si lazima watu wote waingie kwa serikali ndio Kenya ikuwe sawa. Kuna wale wataenda hata mvua ikinyesha.
Ng'anche madware ga no seche moko.
Kuna wale mvua iliua na kuna wale walibaki. Hata wakati serikali ilikuwa inaandikisha pesa, kuna wale watu wako na manyumba hapa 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 penye Jacaranda hapa, na waliandikisha wanapataga pesa kila mwisho mwezi, na hawakuwa wanakaa kule chini, na wanapatanga 7,000 na shopping. So Mr. Speaker, Kalonzo mimi namuunga, ungana na Wajackoyah na Mr.
Abdinur Adam.
Speaker, let me tell you.
Hey.
Saa hii mnaweza dharau Kalonzo, mdharau Eugene Wamalwa, mdharau Wajackoyah, waende waunde coalition mzuri, Ruto ataenda nyumbani. Sio ya kwamba ati Raila Odinga akiwa kwa Ruto ati Ruto sasa ataenda mpaka 2032. Raila Odinga pia imemlazimisha kuunga Ruto mkono.
2047.
Unajua Mr. Speaker, mimi nimeangalia hapa watu wanapiga siasa without knowledge. Siasa lazima ukuwe na knowledge ya kupiga siasa.
Jamani ametukana.
Raila Odinga, ile sheria ya AU sheria wameweka ya kwamba lazima ukuwe unajua kusuluhisha migogoro ya siasa kwa nchi yako ndio upewe hiyo kiti ya AU. So Raila Odinga amekuja kupoesha temperature ya siasa kwa sababu ana focus AU. Baba bado hajapata, na Raila akipata AU, mimi baba ananiweka ambassador Uganda. So Raila Odinga ni baba ananiweka ambassador Uganda, naenda kupigana na Museveni.
Kwani na Ruto ndiye anapeana?
Sasa baba ndiye atakuwa president wa AU, amesimamia wa president wote Kenya mzima.
Wote.
Yeye anaamua tu, ana appoint.
Dunia nzima sio Kenya.
Omosh baba atamweka hapa Tanzania kulinda mpaka.
Wewe.
So mimi nasema hivi, Kalonzo Musyoka, wewe ile kazi uko nayo mbele, ng'ang'ana nayo na Wakenya wako nyuma yako.
Rudia.
Hata mimi Mr. Speaker Nuru Okanga, kama Kalonzo ataamua, na mimi nataka niambie Kalonzo aanze kutembea. Hii maneno ya Kalonzo kutokanga anaita media anaongea anarudi kwa nyumba, taki. Nataka Kalonzo aende Western, aingie Nyanza, aende Turkana, aende Baringo, atembee the all counties 47, ajue wananchi wanataka nini. Mr. Speaker, nikimalizia, Mr.
Aende bado unga unga.
Speaker, hii Kenya yenye tunakaa ni Kenya yetu. Na Mr. Speaker, mimi nashangaa kuna baadhi ya watu wenye Omosha amesema ati wale wako na pesa ndio wanaongezewa. Mr. Speaker, pia mimi siku moja natamani kama Raila ata appoint mimi kuwa ambassador ya Uganda, nitaenda kuvetiwa kwa parliament. Pia mimi niseme my property, mali yangu. Unajua my network.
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 Not work.
Network.
Yes, not work.
Unajua kizungu ni ngumu. Venye Ali Hassan Joho alisema ako na 2 billion na watu wengine. And Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Saa hii Ruto amefanya Raila, watu wa John Mbadi na Oparanya na huyu anaitwa nani?
Joe Hassan.
Joe Hassan na mmoja amebaki.
Opio.
Saa hii Opiyo Wandayi.
Opio na Wandayi.
Tunataka kazi ifanyike, Mr. Speaker.
Awuoyo next yawa. Donge imako na.
Sisi kama bunge la mwananchi tukiwa hapa, nitaongoza upinzani. Kama watalegea, nitaitisha maandamano Kenya mzima, waende nyumbani. Niko na uwezo mimi, niko na raia.
Makna idhi ng'adhi makna makna.
Na Mr. Speaker, saa hii mnaweza kuwa nikiongea hapa mnafikiria oh, lakini maneno naongea it is very important. Nikimalizia ndio nipee msomi wa class 2 kama mimi. Nataka niseme hivi, Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga.
Ona venye pesa ni mzuri. Na bado.
Yaani unamaanisha hii ni Nuru huyu jamaa anakuambia nini?
Si ako pinzani, ako kwa upinzani, niko kwa serikali.
Mr. Speaker, unipe nafasi niongee atakuja.
Nuru, ni ukweli.
Bwana, serikali ni tamu.
Kwanza angalia nywele yake kwanza, kama ni safi ndio useme.
Amemaliza tuongee.
Sawa, pole.
Nywele.
Pole pole, mtu
Aya, Nuru malizia.
Kama amemaliza tuongee.
maliza, mtu wa serikali ya mtu wa kwa serikali aongee.
Sawa.
I'm sorry, my brother.
Nuru, endelea.
Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Mimi kama Nuru Okanga, sisi vijana tunajikaranga Mr. Speaker. Lazima tukue na stand, tusikuwe waoga. Huyu anaongea hivyo kwa sababu anajua akiongelesha Ruto vibaya atakujua kwa nyumba.
Stand kama ya TV.
Mimi niko tayari kukijua kwa nyumba, nitetee mwananchi.
Yaani unamaanisha Moshi ni muongo?
Ni muoga.
And udanganye Masai.
Mimi niko upinzani na natangazanga kila siku.
Pole Ledama.
Kama baba Raila Odinga ameungana na Ruto na kuna mambo inaenda kufanyika mzuri, mimi bado Mr.
Pole Ledama.
Speaker nitakuwa upinzani kutetea raia, ili kama wameahidi barabara na wajajenga barabara, niambie wananchi hawa watu wajafanya hii, wajafanya hii. Therefore, Mr. Speaker, when I'm finished in 2027, in 2027, mimi kama Nuru
Masi anacheka.
When you finish.
Okanga, candidate wa 2027 Kholera Ward, aspirant MCA, MCA Kholera Ward, si Kayole, MCA Kholera Ward 2027. Lazima sisi kama vijana tuweke nguvu ili hizi viti tuziende. Wale ambao wako na pesa watu support, kwa sababu sisi hatuna. Na Mr. Speaker, nikimalizia kabisa, bado na request mambo ya mtoto wangu.
Hiyo tumeongea.
So guys, watu wa media mnisaidie, tili ni 45 42 254. Kijana yangu baada yako Kenyatta, nimejaribu kusanya pesa isanyiki. Wa Kenya mnisupport huyu mtoto asipate magonjwa mengine pale Kenyatta atoke.
Zumusa kwa serikali.
Na Omosh mwenye ako kwa serikali anajisifu na hata 200 hajai nipea.
Akusupport.
Sasa sijui hii serikali aina gani yenye haina pesa.
Hey,
Hata amenunua kiatu ya wamama ya Priscilla.
10,000. Haya, asante sana Omosh Jakababa, one hour. Nitaenda kwa mada direct. Stephen Kalonzo Musyoka. Ni baadaye mimi kuna vitu zingine mnakujaga nayo hapa. Ati sasa aje. Atoe Ruto aje. Bwana, tuache kudanganyana hapa. Mimi niko kwa serikali na serikali, kukua serikali ni kitu mzuri. Mimi nilikuwa tu bwana, tumekuwa kwa opposition bwana. Tumekuwa nje na tuko ndani. Na hii mambo kuniambia ati Kalonzo Musyoka aungane na watu wote plus Nuru Okanga Maloba wote nyumbani. Bwana, hiyo ni ndoto. Ndoto.
Yeye ndiye president.
Ati ndoto. Kalonzo Musyoka akuwe president.
Siku zote
Maybe akisimama kwa mesa kwa nyumba yake atangazwe.
ni yeye,
Lakini Kenya ati Kalonzo ametoa William Samoei Ruto.
kama hauna habari ni yeye.
Ruto nani Mkamba, wacha niongee. Ile hizo machungu yenye uko nayo. Si tumekuwa na hiyo machungu times 10 ya hiyo.
Sasa Ruto ni nani?
Ya hiyo ya. Wewe unapiga mdomo.
Ruto ni nani?
Tuseme tu Mr. Speaker, tuongee tu ukweli. Raila ameibiwa mara ya kwanza. Tukasikia uchungu tukapona. Akaibiwa mara mbili, tukasikia uchungu tukapona.
Akaibiwa mara
Atulilia.
Akaibiwa mara tatu tukalia tukanyamaza.
Tukalia.
Mara ya nne
Tukapiga nduru.
bas tukasema raundi 2022 tuko na everything. Tuliona KICC tunangoja baba tangazwe. Tumejipanga, tumeweka kila kitu, kila kitu. Raila ni president ya Kenya, Agwambo ni president ya Kenya. Mimi hadi leo kitu ilifanyika sijui. So mambo kukuja hapa, kama uko kwa serikali, kaa kwa serikali. Kama uko position kama Nuru Okanga, kaa position yako.
Asante, niko huko position.
Mimi kama Moses Jakababa 1 hour sikuwa nje, nimekuwa nje miaka mingi.
Saa hii niko ndani na stoki Ruto miaka 10 na tutamuongeza zingine.
Wewe ukiwa na nani? Wewe ama wewe?
Atisikia sasa Kenya, ukitaka kujua wa Kenya bana, ati Rigathi Gachagua ameungana na Stephen Kalonzo Musyoka, wameungana George Waluchini Wajackoyah, wakaungana na Eugene Wamalwa. Raila Amolo Odinga alitembea Mount Kenya akuwa amevaa gavunja, tulikuwa na everything. Wakati tukajua, oh, raundi ai watu wa nyumba ni watu wazuri. Ilikuwaje Raila Amolo Odinga Mount Kenya alipata kura 8? Raila akaibiwa. Ati sasa Kalonzo kuwa president ya Kenya, ati sisi sasa ati yuko kwa serikali.
Gachagua atakuwa amemuondoza.
Tunaenda nyumbani. Hiyo iwezekani.
Gachagua atakuwa amemuondoza.
Mada nyingine, kesho ni tarehe 7. Kesho kutwa ni tarehe 8 mwezi wa 8. Nasikia Gen Z wanaita 888. Hata zikuwe 8,000. It is three. It is three.
Kitu?
It is three. Yani it is three. It is three. Sisi tuko kwa serikali na sasa tunafanya kazi. Hizo vitu hatutaki nini, hatutaki sasa, hatutaki vurugo. So ma Gen Z tuliambia mulete mkubwa yenu. Mkakataa. Wacha sisi tuchape kazi. Bado mada mbili, si ndio Mr. J? Mada nyingine tulisikia wale ambayo wako nayo ndio waliongezwa. Mimi mali yangu yote nikiweka pamoja mpaka manguo zangu zote, mali yangu yote ifiki 90,000, na mtu ananiambia ako na mabilions. Wewe mnyonge utanyongeka zaidi. Kenya ni watu wako na pesa. Kama huna pesa, enda nyumbani ukalime. Mimi ni uko serikali na ona hata nini inaenda
Kitambi.
kitambi yangu, utambi yangu imeanza kukuja. Ona.
Ona Nuru.
Ona hata nuru.
Amefurisha ndevu.
Nani utakufa nje kuja. Kuja kwa serikali nani? Mimi nakuja kwa serikali. Ndio itakuua. Ndio itakuua. So kuja kwa serikali tukulipia hizo bili zinakusumbua. Tunakulipia ama ni uongo? Ukiingia kwa serikali hiyo 250 yenye iko kwa inakusumbua Kenyatta.
Kenyatta.
One touch. Kuja kwa serikali. Sasa wewe umekaa hivi mara una support Stephen Kalonzo Musyoka mwenye hawezi kuwa president ya Kenya. Unawacha president mwenye anafanya kazi.
Hata ya
Utafuta Sudi.
atafute tu.
Nasikia ulikuwa unasema ati baadaye ati unajua Oscar Sudi mtu wa class 6 term 1 class 3 class 3 term 1 class 4 waungane.
5. Class 3. Wanataka kukuwa president.
Bora certificate ya class 8 bwana wana anasikia ati Oscar Sudi anatafuta Nuru Okanga.
Nuru pia anamtafuta.
Huo ni class 5 ati mtu wa Nuru Okanga anatafuta Oscar Sudi. Sikia penye Kenya imefika.
Hiyo candidature unaionaje?
So
Candidature ya Nuru Okanga kama presidential candidate.
mimi kama Omosh Jakababa 1 hour, wajinga wawili waungane wa president ya Kenya. No. No. Nuru alisema vizuri, hajasoma. Apewe pesa. Na mimi Omosh wana ni uko serikali mwenye nimesoma ati nipewe choo. Wewe ni mwendawazimu. Wewe ni mwendawazimu. Mr. Mara mizo nikimalizia. Nakuja kwa hii mambo ya anaitwa Abdunur. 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 Umesumbua Wakenya wa kutosha. Hapa kwa KRA watu wanalia. Kila mara watu wanalia. Ndio upewe yako lazima utoe hongo. William Samoei Ruto, mimi natoa naongea kama mtu wa serikali.
Unatoa order.
Natoa order kama mtu ni kwa serikali. Hapa KRA,
Safisha.
Abdinur Aden anaibia watu. Anaiba yenye uko nayo, anaongeza kwake. Ongo ni 3 match. Hata sio 2. Ongo ni 3 match. Hiyo kizungu Nuru unawezana naye.
Si wewe ndio unajua tu hiyo peke yako.
So Mr. Speaker, hapa kwa KRA
You appeal to the speaker.
Abdinur, sio wewe, wewe una pesa. Abdinur wakiwa na matangi. Wakenya si wajinga. Umeng'ang'ana, umeng'ang'ana ndio usaidiwe, bado yenye uko nayo wanaiba. Tuko Kenya gani hiyo? So serikali ya Kenya, endeni kwa KRA tujue shida iko wapi. Wakenya wananyanyaswa na hawezi ongea, wanatumia mpaka kama polisi. Hata ukiongea unakujiwa kwa nyumba na watu wanaumia. Inafaa watu wasaidie watu na watu wanaibia watu tena. So serikali ya Kenya, watu wanaumia, mtu ako na pesa yake na bado wanaiba.
Ako kwa mshahara baada anataka ingine.
So Abdinur, tunatoa onyo. Kama mimi mtu niko kwa serikali, tutafanya uchunguzi. Nitaongea na William Samoei Ruto. Hey, sasa naongea na Ruto. Yule mwenye alikuwa mwende wazimu. Sasa Ruto amepona na ako sawa. Zile dhambi zote yenye Ruto alifanya tulimtubia. Sisi tulitubu, tulimtubia.
Kwa niaba yake.
Yaani tulitubu,
Kwa niaba yake.
tulimtubu, tukamtubia. Yaani dhambi zake tukachukua.
Mkachukua. Na zenyu akachukua.
So saa hii zile kutenga kwa William Samoei Ruto tumekubali. Ruto tutenge.
Hata
Tutenge. Ukisema utafanya, tunakubali ndio, sema sema atafanya. Akisema nitawafanyia, tunajua atafanya.
hebu msikie. Msikie ndio.
So nita, serikali ya nita. So mpaka sisi saa hii tuko kwa serikali nita. Tuko pamoja. So kama unajua vizuri Raila Amolo Odinga ameungana na William Samoei Ruto.
Yes.
Na unaona uko na machungu, inakuuma, huwezi lala, huwezi kula, usiteseke hapa duniani, kunywa sumu ukufe.
Ala.
Ati mtu anapanua mdomo ati Raila Amolo Odinga ametusaliti. Baba Raila ni baba yako.
I. Pumbafu.
Na amekifunga kwa mgongo ati nifuate, nifuate, nifuate. Baba ni moja. Hata hiyo baba yako sio baba. Baba yako sio baba.
Hata wako.
Baba yangu sio baba. Ukweli baba ni Raila.
Hey!
Hata saa hii Raila niambie, Omosh, fukuza baba yako na mama yako kwao, nafukuza. Ukweli yenye iko.
Akisema waue.
Sikia, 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 sikia nini? Sikia mafikirio mwa mtu wa class 3 chamwa.
Ya.
Moshi malizia, moshi malizia.
So nikimalizia Mr. Speaker, nimesema baba ni moja. Raila akisema left ni left.
Sawa, wewe peke yako.
Mimi kama Omosh siwezi pinga Raila Amolo Odinga. Kabla nizaliwe Raila alikuwa. Na mimi sasa nang'ara
Hey.
kwa jina ya Raila Amolo Odinga.
Hata Priscinda amekupea kiatu.
Ona nimebaki hadi ya 10,000.
Priscinda, hey, umefanya.
10,000 ya Raila. Ona Raila.
Priscinda amefanya kiatu.
Haya, mtu wa upinzani kuja.
Priscinda amefanya
Kuja mtu wa upinzani. Kuja mtu wa upinzani.
Ni 2,000 bwana. Wewe unafikiria hiyo
Enda uone hiyo kiatu yenye Gachagua alikupea. So, Mr. Speaker, mimi kama OMOSH JAKABABA 1 hour. Naambia wa Kenya, tumeongea na pia Wandayi, tumeongea na hizi ma-CS zote.
moja uko na madharau.
Oh, kazi mtaani itarudi kwa vijana. Kazi mtaani ita. Sijasema ina.
Ita.
Tega sikio. Sijasema ina. Nimesema ita. Serikali ya William Samoei Ruto, kazi kwa vijana ita. Itakuja.
Mafuta tutapunguza irudi chini. Token ile ilikuwa nalia ikibaki 10% ilikuwa inaita jina ya Ruto. Ruto. Saa hii itarudi hadi 1%. So saa hii kama unataka kuenda nyumbani, mafuta iko chini. Unga itakuja shilingi 8. Serikali ya Ruto na Raila. Hiyo ni R wawili. R wawili.
Wakati wa Uhuru ilikuwa
Ruto, sikia, Ruto na Raila. UDA, ODM. Bado mnakuja hapa ati Azimio, Azimio. Azimio, Azimio ya mama yako. Azimio nani, Azimio. Chukueni Azimio mkule. Hatuna haja na Azimio. Azimio ndio mliibia nayo Raila Amolo Odinga. Azimio tuliwacha siku ambayo ama siku ambacho Raila Amolo Odinga aliibiwa. Ndio siku tuliwacha Azimio. So Azimio ni chukua. Lakini Azimio bila Agwambo sio Azimio. Maana Agwambo manga, wacha nisifu Raila Amolo Odinga kidogo.
Maliza, maliza, maliza.
Agwambo mang'ang'a, Agwambo mang'ang'a.
Usiku wa manane alipo.
Agwambo kidi kibudi. Agwambo ng'ama tho gwonyre. Agwambo mon gombo kothe. Agwambo fuon guno pong' to piel e ot.
Agwambo chieng' oyomo mon.
Agwambo yori mito siemi. Baba Jakom, kama bado anapumua hapa duniani, upende usipende, utamfuata by force by force.
Tinga.
Kama hutaki tengeneza Kenya yako, ama uende kwa Museveni. Saa hii tunaenda AU. AU direct. Raila amepewa certificate direct.
Hiyo ni nini Omosh?
Nani Oria?
Orio umemtoa kwa target. Asante sana Mr. Chairman.